Asante, asante ndugu zangu waombolezaji, tunaomba sasa akili zote, concentration na umakini wote, tunaomba urejee huku kwangu. Mwanzo nimesema kwamba muda mchache ujao tunaanza misa yetu, ambayo itafanyika saa 12. Nafikiri ndio hii tulikuwa tunamaliza setup ya sound. Kwa sasa kila kitu kiko sawa sawa. Tunaomba tupunguze stories hapa na pale kwa sababu tuko hapa kwa ajili.
Wewe mbona mwanamke yule mnene kaja hapo? Atamhudumiaje huyu mwanamke? Ndevu za nini sasa atakula ndevu? Unataka huduma.
Ndevu sio za breakfast wala
Huyu mwanamke anahitaji huduma, sio ndevu.
Ah, sio kweli.
Hapa mwenye ndevu zinazoeleweka ni wewe.
Ambazo zimekuja kwa sababu wakati ana njaa alikuwa hana ndevu.
Unafutwa uwe chawa wakati ule unakula chai na kachumbari, ndevu ulikuwa nazo.
Tunamjua wakati anakaa mabonde ya mchicha alikuwa na ndevu. Ndevu zimeotea Sinza, maskini ya Mungu.
Mtoto ameishi chumba kimoja huyu kwa miaka mingi. Alikuwa anakaa chumba kimoja kwa miaka 9.
Amepitia maisha magumu kwa muda mrefu.
Leo hii ndio editor mkubwa wa Jua Kali.
Wa Jua Kali.
Wewe umeishi maisha ya shida sana kaka.
Mungu ametenda Masenga.
Mungu aendelee kukubariki. Sawa, sawa.
Na wewe pia unaendana sana na maisha yako ya sasa.
Ule mpaka unamechisha.
Ana bahama. Ana bahama. Sikupata mahusiano ya Jua Kali. Kwamba nimekutafuta. Twende. Wewe nani?
Hata
Naniliu.
Kwa hiyo tunaomba kuanzia kesho, kwa ratiba niliyopewa, watu wote wengi tukutane katika viwanja vya ligi.